Tanzania inalia, majirani zetu wanaumia. Barabara zimebaki kimya, machozi yanatiririka na hewa imejaa huzuni. Baada ya uchaguzi, kumeibuka kanda za video zinazoumiza. Miili ya vijana, wazee na wanawake waliopoteza maisha yao wakipigania kitu kimoja, haki na mabadiliko. Waliokuwa jana wakipaza sauti, leo wametulia milele. Vijana waliotoka kwa ujasiri kuitetea nchi yao, sasa wanarudi nyumbani wakiwa vifo vilivyoacha simanzi, na sisi kama majirani zao tunasikia maumivu yao kama yetu. Ni huzuni kuona damu ya raia ikimwagika kwa sababu ya sauti zao. Ni uchungu kuona wale waliokuwa na uwezo wa kuzuia haya wakikaa kimya mpaka maafa yakatokea. Lakini leo si wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kugusa mioyo, kuombea amani na kuwatia nguvu wale waliobaki. Kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, tunawashikilia mikono kwa maombi na upendo. Wajue kuwa Afrika Mashariki yote inaomboleza nanyi. Tumeona machozi yenu, tumesikia kilio chenu, na tunasema msikate tamaa, machozi yenu hayataishia bure. Kwa ndugu zetu wa Tanzania, Mungu awape nguvu, Mungu awape amani, na wale waliotangulia wapumzike kwa utulivu wa milele. Tanzania inalia, majirani zetu wanaumia, lakini katika giza hili bado tunaamini mchana wa haki utachomoza tena. Poleni wa Tanzania.